Maana rafiki unasikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Nyankole. Kama unahitaji ushauri au video za staili za mapenzi ambazo zinaweza kusaidia wewe uliopo katika ndoa ama mahusiano uweze kujifunza staili gani ambazo zinaweza kumfanya mwenza wako aweze kufurahia, basi utanicheki kwa njia ya WhatsApp, au kama unahitaji ushauri basi utanicheki kwa njia ya WhatsApp kwa namba 0713728736, au kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia huduma ya ushauri pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa ama mahusiano. Leo nimekusogezea hatua za kumfikisha mkeo kileleni kwa kutumia kibamia. Kuna baadhi ya wanaume wamejikuta wakiwa na wakati mgumu, wakiwa na njia, wako njia panda pasipo kufahamu kwamba wakiwa na kibamia wanaweza kufanyaje ili waweze kumfanya mwanamke aweze kufurahia zaidi tendo la ndoa. Kwa hiyo leo nimekusogezea somo hili uweze kufahamu kuwa ni jambo gani ambalo unaweza kulitumia au ni hatua gani ambazo unaweza kuzifuata ili uweze kumfanya mwanamkeo uweze kumfikisha kileleni japokuwa una kibamia. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukatega masikio yako pamoja na akili yako ili uweze kufahamu kuwa ni hatua gani ambazo unaweza kuzifuata wakati unapokuwa na kibamia ili mkeo uweze kumfikisha kileleni. Lakini pia kama utahitaji kutazama video za staili za mapenzi kwa wale ambao wana vibamia ili uweze kufahamu zaidi na zaidi ambazo zinaweza kusaidia hizo video, kwa sababu wanaume ni video ambazo zinaonyesha wanaume ambao wana vibamia ambao wanaweza kufikisha wanawake kileleni. Kwa hiyo kama utahitaji kuzitazama basi utanicheck kwa njia ya WhatsApp kwa nahitaji video za vibamia, basi nitaweza kukupatia ili uweze kujifunza na mwisho wa siku uweze kufurahisha ndoa yako ama mahusiano yako. Jambo la kwanza au hatua ya kwanza kama una kibamia ambayo unatakiwa kuifuata ili mke aweze kumfikisha kileleni ni kwamba jambo la kwanza ni mpapase katika sehemu za mahaba. Kabla ya kufanya jambo lolote au kuingiza uume katika uke wa mwanamke, jambo la kwanza ni mpapase mwanamke katika sehemu za mahaba. Mfano matiti, shingo, kitovu, mbavu, uti wa mgongo na kadhalika. Umeona, hizi ni sehemu ambazo unatakiwa mwanamke aweze kumpapasa ili aweze kutengeneza uteute wakati unapokuwa unampapasa au aweze kuleta harufu ya ugwadu wa nyingi. Kwa hiyo ni vema zaidi kabla ya kufanya jambo lolote, ili hali unakibamia, kabla ya kufanya jambo lolote la kuingiza uume katika uke mwanamke, jambo la kwanza kabisa mpapase mwanamke katika sehemu ambazo zinaamsha hisia za kuweza kufanya mapenzi na zinafanya mwanamke aweze kutengeneza ugwadu au unyegi katika uke wake. Kwa hiyo hakikisha unampapasa katika hizi sehemu, basi mwanamke ataweza kusisimka zaidi na zaidi. Basi mwisho wa siku mwanamke wakati anapokuwa anatengeneza uteute katika uchi wake, itafanya hata kama anakibamia iwe njia rahisi ya kuweza kumfikisha mwanamke kileleni. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza ambayo unatakiwa kuitumia ili mwanamke uweze kumfikisha kileleni kama unakibamia. Hatua ya pili, buruza uume kwenye kisimi. Buruza uume kwenye kisimi. Kwa hiyo wakati mfano huu ni uume, mfano huu ni uume, afu hiki ni kisimi. Kwa hiyo unakuwa unaburuza hivi taratibu. Hakikisha mfano hiki ni kinywa cha uume, unakuwa unaburuza, afu hapa kwenye katikati ya kichwa cha uume basi unakuwa unakisugua hivi kisimi. Kwa hiyo hali hiyo itafanya mwanamke aweze kusisimka zaidi. Kwa hiyo ni njia mojawapo au ni hatua ya pili ambayo itafanya mwanamke aweze kusisimka zaidi na zaidi. Kwa hiyo hakikisha unakuwa unaburuza uume katika kisimi cha mwanamke. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea mwanamke kuweza kukojoa au kuweza kutosheka wakati unapokuwa unafanya mapenzi. Kwa hiyo hakikisha hatua ya pili unaburuza uume kwenye kisimi cha mwanamke. Kwa hiyo hali hiyo itafanya mwanamke aweze kupata raha zaidi na aweze kusisimka zaidi. Kwa hiyo ni njia stahiki ya kuweza kuitumia ili uweze kunusuru ndoa yako pamoja na mahusiano kwa jinsi ambavyo utafanya mwanamke aweze kufika kileleni. Kwa hiyo hii ni hatua ya pili ya kuweza kumfanya mwanamke aweze kutosheka wakati unapokuwa unafanya mapenzi, ili hali wewe mwanaume unakibamia. Na pia jambo lingine tunaweza kusema au hatua nyingine ni piga piga kisimi kwa mboo. Kama una kibamia alafu uume, yaani hiki ni kisimi mfano, huu ni uume alafu ni kibamia.
Alafu basi unaanza kupiga piga hivi, yaani unakuwa unashika uume wako unapiga piga kwenye kisimi chako, kwenye kisimi cha mwanamke taratibu, hali hiyo itapelekea mwanamke kuweza kupata hisia zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutumia njia hii ya pili ambayo itafanya mwanamke aweze kupata raha zaidi wakati unapokuwa unafanya hivyo. Kwa hiyo utaona mwanamke anaanza kujikunja kwa utamu zaidi. Kwa hiyo ni njia ambayo unatakiwa kuifanya wewe mwanaume ili mwanamke aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi, kwa sababu jinsi utapokuwa unashika uume wako afu unapiga piga katika kisimi cha mwanamke, mwanamke ataweza kusisimka zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutumia hii njia ili mwanamke kama unakibamia, mwanamke aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi na kuweza kupata raha zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni jambo la msingi au ni hatua ya msingi ambayo unatakiwa kuifahamu. Ni hatua ya tatu ambayo unatakiwa kuifanya kama wewe mwanaume unakibamia. Na pia jambo lingine ambalo au hatua nyingine ambayo unatakiwa kuifuata kama mwanaume una kibamia na unatamani mwanamke aweze kufikisha kileleni, basi ni kwamba mpunje kwa staili zinazosugua kisimi na G-spot. Kuna staili ambazo ukimkunja mwanamke au ukimweka mwanamke, basi rahisi zaidi kusugua kisimi pamoja na G-spot. Mfano, staili ya mwanamke anakuwa amekukalia alafu unakuwa umemshika miguu, umeweka yani miguu yake au miguu yake na mikono yako umeishikanisha kwenye shingo yako. Kwa hiyo kwenye shingo yake. Kwa hiyo hali hiyo itafanya hiyo style itafanya iweze kusugua G-spot. Pia mwanamke atakuwa anajisugua kisimi. Kwa hiyo hali hiyo itakuwa inafanya mwanamke aweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni style, afu ni style ambayo itaweza kufanya uume wote uweze kuingia katika uke wa mwanamke. Kwa hiyo utakuwa unachezea katika G-spot. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuitumia style au style nyingine ambayo ina kiubavu pamoja na style ya umastaili, kijiko style. Ni style ambazo ukizitumia rahisi zaidi tu mwanamke aweze kupata raha zaidi au aweze kukojoa, kwa sababu jinsi ambavyo utakuwa unasugua G-spot na kisimi, mwanamke atasisimka zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni staili ambazo unatakiwa kuzitumia, yaani staili ambazo zinafanya mwanamke unamkunja vilivyo, aliyetafanya mwanamke kuweza kukojoa kwa urahisi zaidi na kuweza kupata raha zaidi, ili hali wewe mwanaume unakibamia. Na pia jambo lingine au hatua nyingine ambayo unatakiwa kuifuata ni kwamba zungusha kiuno. Wakati unapokuwa unafanya mapenzi, hakikisha wewe mwanaume unakuwa unazungusha kiuno ili mwanamke aweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni njia mojawapo ambayo unatakiwa kuifanya ili mwanamke pia aweze kupata raha zaidi unapokuwa unazungusha kiuno, aliyetafanya mwanamke kusisimka zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama unakibamia, basi unapokuwa umeingiza uume unakuwa unazungusha kiuno chako, aliyetafanya mwanamke kuweza kufurahia zaidi, kuweza kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni staili, ni jambo la muhimu zaidi kulitumia ili mwanamke aweze kupata raha pamoja na utamu zaidi wakati unapokuwa umeingiza uume alafu unazungusha kiuno chako. Kwa hiyo mwanamke atakuwa anapata raha zaidi. Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume na kibamia, basi tumia njia hizi au hatua hizi ambazo nimezungumza, basi utafanya mwanamke aweze kupata raha zaidi na pia aweze kufika kileleni, japokuwa utakuwa unakibamia. Kama unahitaji ushauri zaidi au unahitaji kuangalia video za siri za mapenzi kwa wale wenye vibamia, basi utanitumia ujumbe wa WhatsApp video za vibamia, basi nitaweza kukutumia na mwisho wa siku utaweza kujifunza kwa kutazama hizo video. Na pia kama unahitaji ushauri zaidi kwa njia ya WhatsApp, basi utanitumia ujumbe wa WhatsApp kwa namba 07 13 72 87 36, na kwa yule ambaye yupo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia huduma ya ushauri zaidi au mahusiano zaidi. Kama ni mara yako ya kwanza, basi ni vyema zaidi kubonyeza neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.